Ukiangalia the last five match difference, yani ukiangalia mechi tano za mwisho utofauti uliopo, utagundua vitu vikubwa viwili. Moja, kwenye mechi tano za mwisho ambazo Azam ameweza kucheza na Dar es Salaam Young Africans, mechi mbili Azam ameshinda, mechi mbili Dar es Salaam Young Africans ameshinda na mechi moja imekwenda kwa sare. Manake wana uwiano wa 50%, asilimia 50 kwa 50 ya kila mtu anaweza akapata matokeo kati ya Dar es Salaam Young Africans ama kati ya Azam Football Club, kwa sababu kwenye mechi tano Azam kashinda mbili, mechi tano Yanga kashinda mbili na mechi moja imekwenda kwa sare. Inaonyesha kabisa kwamba mechi za hivi karibuni hakuna mbabe watu hao wakikutana. Hilo ni jambo la kwanza, linampa credit ama credibility mwalimu wa kikosi cha Azam kuwa na confidence ya kwamba anaweza akashinda mechi. Lakini ukiacha hapo, unaangalia the previous result, matokeo ya mwisho. Mechi hizi mbili zimekutana Mwanza. Kwa wale mnaofuatilia, Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans wamekutana mara ya mwisho Mwanza, CCM Kirumba, kwenye mechi ya nusu fainali, semi final of CRDB Cup, ambayo matokeo tunajua, Azam alishinda kwa magoli 3-2. Manake mechi ya mwisho aliyetengeneza ushindi alikuwa ni Azam. Ukiacha hapo, unarudi kwenye takwimu za Premier League zilivyo. Ukitazama Dar es Salaam Young Africans wamecheza michezo 27, bado mechi tatu. Wamecheza dakika 2450 mpaka